Wawili na wengine wako wapi? Ndio? Basi bila shaka Mungu ataendelea kutubariki na sisi kwa wakati unaofaa tutamshukuru Mungu. Tuombe kwa ajili ya watu hawa. Mungu wetu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, asante mwaminifu kwa sababu ya mioyo ya watu hawa. Ni kweli umewaponya, umewafungua wewe, umewabariki kwenye familia zao, umewapa nafasi ya wewe kuonekana kwao kwa namna ambavyo umewashangaza kabisa. Hawana hata namna nyingine ya kukushukuru huenda zaidi ya mioyo yao ya kweli, mioyo yao ya dhati ya kwamba umefanya kwenye maisha yao. Sisi kanisa tunaungana na hao watu ambao wamekushukuru na watakao kushukuru pia. Msaada wako uwe kwa ajili yao, wabariki ile miujiza na ishara ambazo umezifanya kwao zikadumu, zikawaletee furaha, zikawaletee faraja kwenye maisha yao, na hata sadaka hizi ambazo watu wako wamezitoa zikawe baraka pia kwa kanisa lako la mahali hapa, zikawe baraka pia kwa maisha ya wale waliokutolea, zikawe baraka pia kwa mchungaji, kwa mtumishi ambaye anakutumikia mahali hapa. Asante kwamba umekubali na mbingu zako zimefunguka kwa ajili ya kuachilia hizo baraka. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi karibu katika kipindi kizuri tunachoenda kusikia neno la Bwana. Bwana amenibariki sana pia kushiriki mahali hapa. Si jambo jepesi tu. Mimi naamini wahubiri wazuri na wengi tuko na mlinichagua mimi kuja kusema neno la Mungu hapa, basi ni kwa upendeleo tu wa neema ya Bwana. Amen. Kwa ninawashukuruni sana kwa kunikaribisha. Asanteni wazee wa kanisa, kwaya ambayo leo inashughulika na shukrani yao, sikukuu yenu. Mungu awabariki sana. Mchungaji Msola, asante sana kwa kunikaribisha. Mungu awabariki ninyi nyote. Basi neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Zaburi ya 51. Tushirikiane kufungua hapo. Zaburi ile ya 51, ile mistari ya 10 hadi 13. Nitasoma. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unifundishe, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukishaomba kwa ajili ya neno hilo, na ningependa leo tujifunze juu ya kurudishiwa furaha ya wokovu. Kurudishiwa furaha ya wokovu. Hebu sema maneno hayo. Sema tena, kurudishiwa furaha ya wokovu. Maneno hayo yamesemwa na mtumishi wa Mungu, mwandishi wa Zaburi hii ya 51, Mfalme Daudi, ambaye kwenye maisha yake msamiati huo wa furaha ya wokovu si mgeni. Amekuwa mzoefu na furaha na anajua nyakati za furaha, na amekuwa akizipima pia na kuzijua aina mbalimbali ya furaha. Na wakati anaandika Zaburi hii ya 51, furaha aina hii hakuwa nayo, ila anao uzoefu wake, na ya kwamba sasa amepoteza na anatafuta kurudishiwa furaha. Sisi tunajua pia msamiati huu, hata ningekwambia uniambie visawe kadha wa kadha vya neno hili, unavyo vingi sana, kwamba nini maana, nini tafsiri ya furaha na maneno gani mengine yanayoshabihisha furaha. Bila shaka unaweza kueleza kwa upana kabisa. Furaha ni jambo la kufurahisha, jambo la kuchangamsha, hali ya amani, hali ya furaha. Mwandishi wa Zaburi anasema kwenye mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako.
Unitegemeze kwa roho ya wepesi. Furaha zipo mbili tu. Furaha ya kwanza ni ile furaha ya nje ambayo kila mmoja wetu anaifahamu, na furaha ya pili ni furaha ya ndani ambayo si wengi wanaijua. Amen. Furaha ya nje ni ile inayotokana na vitu vinavyoweza kutuonyesha kwa macho yetu, yale ambayo tunaweza kuyafurahia kama uimbaji tumeimba hapa tumefurahia. Na mimi niseme uimbaji wa namna hii unaweza kukufurahisha kama ambavyo pia unaweza kufurahia hata wimbo wa kidunia, ikapigwa bongo flava hapa ukakuta tunatikisa mguu, ingawa yale yanayoimbwa mle hayamtukuzi Mungu, lakini kwa mpangilio wa sauti na muziki ulivyopangwa unaweza kujikuta tu umefurahia. Kwa hii yote ni furaha ya nje ambayo hicho kilichokufurahisha kikitoweka, na furaha nayo pia inatoweka. Ni furaha, mfano wake ni furaha ya chakula kizuri, mavazi mazuri, au kusafiri mahali pa kupendeza, pa kuvutia. Furaha inayotokana pia na kukutana na ndugu uliyepotezana naye muda mrefu, ndugu yako, jamaa yako, umetengana naye kwa muda, ghafla umekutana naye, moyo wako unafurahi. Furaha ambayo inatokana labda na kuongezewa mshahara, ulikuwa unalipwa kidogo, sasa mapato yameongezeka, umepewa na pensheni kubwa, furaha inaongezeka. Furaha ya kula na kunywa, furaha ya kuingia kwenye ndoa. Amen. Hiyo ni furaha ya nchi ambayo haihusiani kabisa na furaha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ya nje yanaweza kuitengeneza furaha yako kuwa kubwa au ndogo. Yaani ukiongezewa kidogo utapata furaha kidogo, ukiongezewa pakubwa, ukipata kikubwa, furaha yako pia inakuwa kubwa. Hayo yote hayahusiani na furaha ya wokovu, ni furaha ya kawaida ambayo Kristo anayo, mpagani anayo, mtu wa dini nyingine yoyote anaweza kuwa nayo furaha ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi haandiki kuhusu furaha hiyo, anaandika yeye mwenyewe ameweka wazi furaha ya wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha hii ina chanzo chake, na safari hii jaribu kuzungumza na wewe angalau machache haya ambayo yatakusaidia kuijua furaha hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuielewa furaha hii, ningependa kuzungumza mambo mawili. Jambo la kwanza ni uhusiano wa mtu na Mungu. Uhusiano wa mtu na Mungu unahusisha sana furaha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ni ushirika wa mtu na Mungu. Ushirika wa mtu na Mungu. Mambo hayo mawili usiyachanganye. Nimesema uhusiano na ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Au yanafanana maneno haya? Uhusiano, ushirika. Haya ni maneno mawili yasiyofanana hata kidogo, ila moja linapoanza la pili lazima lifuatie. Sasa nitatoa mfano labda wa mke na mume. Mke na mume wana uhusiano, au baba na mtoto wake wana uhusiano, au mama na binti yake, mama na kijana wake wa kiume wana uhusiano wa mtu na mzazi wake. Amen. Lakini uhusiano unaweza usiwepo. Amen. Naelewa vizuri? Mke na mume wana uhusiano, lakini ushirika unaweza usiwepo. Wanahusiana kama baba na mwana, lakini ushirika unaweza usiwepo. Ushirika ni kitu gani na uhusiano ni kitu gani? Kibiblia katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Kama nitaenda haraka, Mungu akinisaidia. Amen. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Niseme kitu hicho kidogo kinachohusisha uhusiano wetu na Mungu. Injili ya Yohana 1:12. Biblia inasema kwenye huo mstari mmoja, tumefika wote. Inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili, bali mstari wa 13 tutarudia, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya! Mkazo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hilo neno kufanyika, maana yake hapo mtu mwanzo hakuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo tumefanyika, Mungu ametufanya na ametupa huo uwezo wa sisi kuwa watoto wa Mungu. Ndio wale au ndio sisi tuliaminio jina lake Yesu. Maana yake tayari kuna sifa na namna ya vile tunavyoweza kuingia kwenye uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wa baba na mtoto wake. Mungu ni baba yetu na sisi ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tayari tuna udugu hapa, uhusiano uko hapa. Namna gani au njia gani imetuingiza hapa? Kuliamini jina lake imetufanya sisi kuwa watoto wa Mungu. Mstari wa 13 unasema waliozaliwa, amen, si kwa mapenzi ya mtu, bali waliozaliwa kwa Mungu, kwa neno la Mungu. Maana yake kuzaliwa ndiko kunakofanya mtu kuwa mtoto. Kabla hajazaliwa hawezi kuwa mtoto. Kwa hiyo sisi tulio na Kristo ndani yetu, Mungu ametufanya kuwa watoto wake. Haleluya! Tayari tuna uhusiano kati yetu sisi na Mungu. Mungu ni baba na sisi ni watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hiyo ni raha sana. Yule aliye ndani ya Kristo si yatima tena wala si mnyonge tena. Aliye na Yesu ameshafanyika mwana wa Mungu. Hii ni raha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatuwezi kuijua hii raha ya namna ya sisi kufanyika wana wa Mungu, yaani Mungu baba yetu na yeye tunamuita, anatuita sisi watoto wake, ni mpaka tukachunguze ushirika wetu, ushirika kati ya sisi na huyu baba yetu. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Hivi kila baba na mtoto wake wana ushirika mzuri? Mimi ni baba, ninao watoto wakubwa na vijana, wengine wako mashuleni, wengine wako nyumbani hapo. Wakati mwingine tunakorofishana kabisa na wale vijana wangu, na wakati mwingine nawashikia bakora na wachalaza wale wadogo wadogo wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua mzazi mwenzangu wewe kama hujafikia hapo, mimi huwa nawachapa pia, wakikosea nawapa adabu. Na wakati tukikorofishana, anaweza kuwa na jambo lake kwamba niende hapa kwa wengine wanatuita niende kwa mshua. Akija kwa mshua anamkuta nimekasirika juu yake. Amen. Hata kama alikuwa na jambo lake la kujiuliza au la kuomba, basi wakati mwingine haji kwangu. Kama mama yake ana ushirika naye mzuri, atapitia huko. Baba, niombee kwa baba, hapo kuna jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mama anamwambia nenda mwenyewe, si baba yako huyo. Alafu kwa sababu tumekorofishana, amen, hapati ujasiri wa kuja. Kwa hiyo anaweza akamaliza hizo siku mbili tatu, ananitafutia timing ya namna ya kuniingia. Amen. Na kama hajatengeneza mimi na yeye, uwe na uhakika namna yoyote ya kushirikiana kati ya mimi baba yake na yeye mtoto wangu haitakuwepo. Ingawa hiyo hali haiathiri chochote kwenye uhusiano wetu kati ya mimi baba na yeye mtoto wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ni baba na yeye ni mtoto, kama tulivyo sisi watoto mbele za Bwana, lakini hatuna raha. Amen. Haipo furaha kati ya baba na mtoto wake. Ni kweli huyu ni mwanangu, na yeye anasema kweli huyu ni baba yangu, lakini sina furaha, kuna kitu kimeharibika. Amen. Najaribu kueleza mifano hii ili ukaielewe Zaburi ya 51, ule mstari wa 12 unaosema, Daudi anasema unirudishie furaha ya wokovu wako. Amen. Daudi anasema hivyo akiwa anamaanisha ile current situation yake, hana raha, hana furaha. Nakumbuka nimezungumza kule mwanzo, hii ni raha ya ndani. Amen. Sio raha ya nje inayotokana na kuwa na pesa, inayotokana na kuvaa vizuri, inayotokana na Tembelea eneo fulani hivi la kuvutia. Sio hiyo raha. Hiyo raha ni sawa, ni raha, lakini haihusiani na furaha ya wokovu wa Bwana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, Daudi alikuwa anasema kweli ninayo furaha ya kila jambo hapa, kama alivyosema mtoto wake, mtoto wa Daudi nani? Sulemani. Nina kila kitu hapa, wanawake ninao, si mali ninao, dhahabu, kila kitu, jina ninalo kubwa kabisa. Lakini alimisi hii furaha, ile raha ya ndani moyoni kule kukawa bado kuna shida. Amen. Na hapo ndipo wakati fulani kanisa lazima lijifunze na kutambua ya kwamba tunapoendelea kuishi mbele za Bwana ni lazima tuwe na muda wa kuchunguza vizuri kwamba hivi raha hii niliyonayo ndiyo raha ya moyoni. Amen. Furaha hii ambayo ninaisikia hapa, watu hawa wamenifurahisha, au kitu hiki kimenifurahisha, au chakula hiki kimenifurahisha, au hii tua hii imenifurahisha, hivi ndiyo furaha ya ndani moyoni huku, au ni furaha ambayo inajitegemea tofauti kabisa na furaha ya wokovu wa Bwana kwenye maisha yangu. Amen. Kwa hiyo mahusiano kwa Kristo yanaanza pale kwa Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Walifanyika au waliingia kwenye uhusiano kati ya wao na Mungu. Lakini ushirika ni kitu kingine. Tusome kidogo Injili, no, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 1. Tuone kuhusu ushirika. Tuone kuhusu ushirika. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Kanisa, tuko pamoja? Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye, yaani tuliitwa na Mungu tuingie kwenye ushirika na mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Huyu Mungu ndiye aliyetuita sasa na kutufanya tuwe na ushirika. Ushirika ni nini? Ushirika ni kufanya pamoja. Ushirika ni kutembea pamoja. Ushirika ni kulala pamoja. Ushirika ni kula chakula cha pamoja. Ushirika ni kuhuzunika pamoja kama kuna jambo la kuhuzunika. Amen. Ushirika ni nini? Ushirika ni pamoja. Hebu sema ushirika ni pamoja. Ushirika sio jambo langu au jambo lako, ni jambo letu. Kama ni vita, ni vita yetu. Kama ni furaha, ni furaha yetu. Hilo jambo likishatokea, basi huo tunasema ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Kama tunaweza kupata shida kuelewa juu ya Zaburi ya 51, ni pale tutakaposhindwa kuelewa juu ya ombi la Daudi la kutaka kurudishiwa furaha ya wokovu wa Mungu kwenye maisha yake. Kwa tafsiri ya kutaka kurudi, Daudi alikuwa anataka kurudi kwenye ushirika na Mungu, kama ambavyo mtoto anapaswa na analazimika kutafuta kurudi kwenye ushirika na baba yake, au kama mwanandoa anavyoweza kujitahidi sana kurudi kwenye ushirika na mume wake au na mke wake, licha ya kwamba tayari wanayo ndoa, licha ya kwamba tayari wamezaa na watoto, lakini huenda kwa sababu moja au nyingine hawana ushirika sasa. Amen. Na kama umeweza kunielewa nilichosema kuhusu ushirika ni kitu gani, kama wanaweza kulala pamoja, basi kumbe si ajabu kuona ndoa au wanandoa wasiolala pamoja. Ni kweli sio kweli? Naamini na ndoa najua, kama wewe una ndoa unaweza usijue. Watu wapo wenye ndoa, lakini kila mmoja na chumba chake, sio kwa sababu wanapenda, kuna something wrong.
Kuna kitu kimewafanya walale huyu chumba chake na huyu chumba chake, hawajadili pamoja mipango ya kifamilia, hawajadili pamoja malezi ya watoto, hata kanisani hawaji pamoja, na wengine wamegawana hadi kanisa. Wewe nenda Moravian, mimi nitaenda PCT, nitaenda sijui Pentecost gani. Amen. Nini? Hawana ushirika, hawaendi pamoja. Kwa hiyo mle ndani, pamoja na kugawana hayo mambo, kile kinachoonekana kwao kwa haraka ni furaha haipo miongoni mwao. Na kama furaha haipo miongoni mwao, matengano yameingia. Na kama matengano yameingia pamoja, kila mmoja anaweza kufanya jambo lake kwa kujitegemea, hawawezi kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anajua kwenye uzoefu wa maisha yake. Nikukumbushe jambo moja ambalo Daudi aliwahi kulifanya wakati anaanza lugha ya sasa hivi kutrend, wakati anaanza kutajwa tajwa kila mahali, ni ile vita ya yeye na Goliati, Israeli na Wafilisti. Kule kuna Goliati, amen. Ni giant moja hivi, lina manguvu mengi, lina kila aina ya silaha, kila mmoja akilisikia analiogopa. Israeli wamelitetemekea kwa muda mrefu. Siku moja Daudi anatokea, anaona ndugu zake wakiharibikiwa, wakikatishwa tamaa kwa sababu ya utisho wa lile jitu. Mimi nakumbuka kitu kimoja kwenye ile story, kwenye ile habari. Daudi akiwa amelitazama limevaa silaha, alimwambia yule Goliati. Daudi anamwambia Goliati, unakuja kwangu kwa panga na fumo na virungu, sina kitu gani? Anasema mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Amen. Hii inataka kuonyesha kwamba Daudi ile vita hakupigana peke yake. Alipoenda kumkabili Goliath, alienda akiwa yeye na jina la Bwana wa majeshi. Daudi anapokimbia na mkabili Goliath, hakuwa peke yake, alikuwa yeye pamoja na Bwana wa majeshi. Kwa hiyo anaandika mahali fulani katika kitabu cha Amos, je, wawili waweza kupatana, waweza kutembea pamoja wasipopatana? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawawezi kwenda pamoja. Kwa hiyo wakati ule Mungu na Daudi walikuwa pamoja. Akienda kuwapiga Waashuru, Daudi na Mungu wako pamoja. Akienda kumshambulia sijui kitu gani, Daudi na Mungu wako pamoja. Ule ushirika ulionekana kwa Mungu, kwa Daudi, na Daudi akasababishiwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alitambua kwamba kweli haya siyafanyi kwa uwezo wangu, ila Bwana wa majeshi yuko pamoja na mimi. Hata nimemshinda adui huyu sio kwa akili zangu, ila Mungu wa majeshi yuko pamoja na mimi. Hata nimefanikiwa kuliongoza taifa hili kubwa, taifa la Israeli kama ufalme wao, sio kwa uwezo wangu, ila Mungu wa majeshi yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye hilo jambo tunaona mambo mawili. La kwanza ni uhusiano kati ya Daudi na Mungu, na jambo la pili ushirika kati ya Daudi na Mungu. Ushirika ndio unaoleta furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anaimisi hii furaha kwa maisha yake, na kuna jambo limefanywa. Kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 11, dhambi imefanywa pale, Daudi amezini. Haleluya. Ameharibu, katamani mke wa Uria, akamuita akalala naye, akapata mimba, akafanya dhambi ya pili. Amen. Akamuua Uria. Ile shida ikaingia, kwa kawaida Mungu afanye kazi na mtu aliyemkasirisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwangalia Daudi akampa kisasi. Sio hiyo tu, Daudi amekosea mara nyingi, ikiwa ni pamoja na ile ya kule mbele kwenye sura hii, kitabu hicho hicho cha Samueli wa pili sura ya 24 kule anawahesabu watu kinyume cha utaratibu. Mungu akakasirika. Mungu aliwaambia Israeli, mkikubali na kutii kweli, mimi nitakuwa katikati yenu, nitatembea pamoja na ninyi. Amen. Mtafurahia ushirika wangu kati yenu. Ninyi mtakuwa mmenyamaza kimya, mimi nitakuwa nawapigania. Maneno mengi mazuri ya kuwatia moyo aliwaambia watu wake. Amen.
Na wakati huo huo anawapa condition: mkinitii, mkinisikiliza, msipofanya dhambi, msipoharibu, kama ambavyo aliwaambia tangu wale wenzetu wawili wa kwanza, akina Adamu na Eva. Lakini dhambi ilipoingia, uharibifu ulipoingia, huzuni ikaingia pia, ile furaha ya ndani ikaondoka, furaha ya nje ikaingia. Kama ambavyo Adamu ule wa kwanza na mke wake walifurahia ladha ya tunda. Amen. Ladha ya tunda, wakala tunda wakaona ni zuri, linafurahisha. Wakati wanakula lile tunda, ile raha ya moyoni ikaondoka, ladha ikabaki kinywani, moyoni kuna uchungu. Ladha na raha ikabaki kwenye mwili unapofanya dhambi, mfano ya zinaa. Mwili unasisimka, unafurahi, lakini moyoni kuna pilipili. Tunaelewana watu wa Mungu? Raha ya nje inapoingia, Mungu ndani anaondoka, anaenda zake. Na kwa muda, kwa sababu unakuwa bado umezubaa na raha ya nje, hujui bado kwa haraka kwamba Kristo ameshaondoka moyoni. Kwa hiyo unaendelea kuzubaazubaa na furaha au ya mambo yale ya nje. Umekula vizuri, una enjoy vizuri, raha ya maisha, mkeo na mume wako mnafurahishana, pesa imeingia imeongezeka kwenye akaunti, bosi ameongeza mshahara, lakini huenda kwa sababu ambazo zinakuingiza kwenye dhambi. Amen. Daudi akatambua kwamba hapa humu ndani sioni ile furaha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli nimeoa mke wa pili ukimada, alikuwa kimada yule, sio? Lakini furaha ya ndani imefanyaje? Haipo. Ni kweli nina mali, ni kweli mimi ni mfalme, dhahabu na fedha vyote viko hapa, lakini furaha ya ndani haipo. Na wakati fulani hivi alijikausha kweli kweli. Rudi pale nyuma kidogo, samahani kama nitachukua, sitawachelewesha sana, nikamilishe jambo langu hapa. Zaburi ya 32. Zaburi ya 32 ule mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi: niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa, kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka hata likawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Nilikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema, nitakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 3 unasema, nilipojitahidi kunyamaza mifupa ilichakaa kabisa. Alitaka kunyamaza nini? Alinyamaza kitu gani? Lugha ya kisasa hivi, Kiswahili cha kisasa, nasema alitaka kupotezea. Si ndio? Alitaka kupotezea uharibifu ambao ameufanya, akataka kujisahaulisha. Akajisahaulisha kwa namna ambavyo labda itakuwa sio. Kama ambavyo angeweza kusema, mbona mimi sio wa kwanza, mbona hata fulani hili jambo naye alishawahi kulifanya, kosa kama hili alishawahi kulifanya, na mbona bado yupo, mbona anaishi. Kwa kadiri ya kunyamaza kwake, kwa kadiri ya kupotezea kwake, Biblia inasema akaendelea kuchakaa, akachoka. Haleluya. Na wewe ukiendelea kujikaza, sijui kitatokea nini. Daudi mifupa ilichakaa, sijui wewe utachakaa kitu gani? Amen. Haupaswi kunyamaza juu ya dhambi iliyotendwa. Ni lazima dawa ya dhambi kuitubu na kuiacha. Amen. Lengo ni kuirudisha ile furaha ya wokovu irudi ndani, kwa sababu wakati ulipofanya dhambi ulifurahia ladha ya dhambi, lakini furaha ya ndani ya kimungu ikaenda zako. Na mara unapotambua kwamba nimetenda dhambi, sijampendeza Mungu, sasa unaungana na Daudi kutafuta kuirudisha ile raha, ile furaha ya wokovu ndani yako, kwa namna sio ya kunyamaza, kwa namna ya kutubu na kumwambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Alisema hivyo, alitubu kwenye ile Zaburi ya 51. Sisi tulisoma mstari wa 10 mpaka wa 13, lakini ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 3 kuna toba iko pale. Amen. Toba iko pale. Toba iko pale. Mwambia, nimejulisha dhambi yangu kwako. Wewe Mungu unajua. Unajua mimi ni mkosaji, mimi ni mwenye dhambi. Kama anavyosema mstari ule wa 5 pale mwishoni kwenye Zaburi ya 32. Anasemaje mstari wa 5? Nalikujulisha dhambi yangu. Anajulishaje? Anatubu. Pia Mungu ni rehemu, unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi, nimezini, nimeua, amen, nimenyang'anya vya watu, nimetamani vya watu, nilivipata vile nilivyovitamani. Labda ni pesa uliiba, si ndio? Ile pesa kweli imenifurahisha, nimeongezea ongezea mtaji wa biashara, lakini wakati napata furaha ya pesa isiyo ya halali, kumbe raha ya moyoni ikaondoka zake. Sasa wewe unataka kubaki na kipi kati ya hizi furaha? Furaha ya nje isiyo ya mapenzi ya Mungu au furaha ya ndani inayotokana na wokovu wa Bwana? Uwe na uhakika vitu vya nchi vinaharibika, na Kristo alisema neno langu tu ndo halitapita, lakini mbingu na nchi vyote vinapita, vinaenda zake. Amen. Pamoja na wao wanaotokana na hayo, na wao pia watapita, wataenda zao. Heri yule aliye na Kristo ndani ya maisha yake, maana neno la Bwana ladumu milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu katika Kristo Yesu, tujaribu kufikiri kuhusu ombi la Daudi liwe pia ombi lako. Bwana, nirudishie furaha ya wokovu wako, nipe kufurahia. Na unajua faida mojawapo ni moja tu, alafu nimalize. Zaburi ya 51. Faida moja tu ya kurudishiwa furaha ipo kwenye ule mstari wa 13. Mstari wa 13. Biblia inasema, nitawafundisha wakosaji njia zao na wenye dhambi watarejea kwako. Daudi anazungumza pia moja ya wajibu wake ambao furaha ya wokovu ilipoondoka na ile huduma pia ikaondoka. Amen. Anasema nitawafundisha wakosaji njia zako. Nita, sio nini, sio nina, nita. Wakati wa mstari wa 12 umeanza, nirudishie furaha. Nikisharudishiwa furaha nitawafundisha watu huduma. Nikisharudishiwa furaha nitawatendea watu wengine kazi yako. Ile furaha ya ndani ikiondoka, huwezi kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Na hata ukiifanya haiwezi kuleta matunda, kwa sababu unafanya wewe. Ni kama unaenda kumuua Goliati kwa kiboko cha mti. Daudi alisema nakuja kwako kwa jina la Bwana. Wewe unaenda kwa Goliati ukiwa na nini? Na wewe una rungu kama la Goliati. Na wewe una fimbo kama ya binadamu. Huwezi. Anasema Waefeso 6, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya nini? Jeshi la kwamba. Na silaha zetu sisi zina nguvu. Kwa nini? Kwa sababu hatuyatumii yale ambayo watu wa dunia wanatumia. Tunatumia nguvu na uweza wa jina la Yesu aliye hai, jina la Bwana wa mabwana. Na kwa sababu jina la Bwana wa mabwana halitumiwi na yeyote isipokuwa na yule ambaye ana ushirika naye. Nawakumbuka wana wa Skewa walioenda kukemea mapepo kwa jina la Yesu. Jina la Yesu, yule anayehubiriwa na nani? Na Paulo, mtokeni mtu huyu. Mapepo yakasema nyinyi hamwezi kumtoa. Hata kama mnamtaja Yesu, lakini ninyi hamna sifa. Kwa nini? Kwa sababu huyo Yesu mnayemsema na ninyi ushirika haupo. Huyo Yesu mnayemwimba, mnayemtaja pamoja na ninyi hamna ushirika. Yesu ni mbali na ninyi ni mbali. Kwa hiyo hata ungelitaja jina la Yesu kutwa kucha, kutwa kucha, Januari mpaka Disemba, kwa sababu ushirika wa huyo na wewe haupo, nothing happen. Hakuna kitakachotokea. Bwana Yesu sana. Daudi alitambua kwa sababu akaandika ule mstari wa 14 akasema, nitawafundisha wakosaji njia zao. Nikisharudishiwa tu hiyo furaha, ninaamini hiyo furaha hairudi bure. Hiyo furaha ikija itakuja na huduma. Furaha ya Kristo ikiingia kwako itaingia na vipawa vya kwake.
Roho Mtakatifu akiingia kwako ataingia na uwezo wa kukufanya wewe kuwa mtumishi katika shamba la Bwana. Haleluya kanisa. Yesu makofi ya shukrani. Mungu akubariki. Mungu akutunze. Akufanikishe katika jitihada zako za kuirudisha furaha ya Bwana kwenye maisha yako. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu, neno lako la uzima kwa ajili ya watu hawa liwafae, kwa ajili ya nyumba zao, kwa ajili ya huduma zao, kwa ajili ya kanisa lako la mahali hapa, kwa ajili ya ndoa zao, wakae wakijua ya kuwa mahusiano ni jambo moja na jambo la pili ni ushirika, na ndio sababu nataka sana tujitakase na kuwa safi ili tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, neno lako liwe na nguvu hata baada ya kutoka hapa, liendelee kusemwa kwenye mioyo yetu, yamkini uturudishie furaha ya wokovu kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu, amen.